Mama kashafikisha mzigo, ndio zile sita ulizoziona.
Kweli.
Zimefika.
Hawa Yanga hawafai kaka.
Sasa sisi unaona yote ni alama tatu, sawa?
Hizi timu za Tanzania kama Simba, Azam, wewe unaweza kuzifunga.
Sisi tunaweza sema tunashukuru kwanza kwa mapokezi ya Matanzania. Mpira ni fair play, tumefungwa, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani, sawa?
Si mshindani. Yeah.
Unaona kwamba ligi ya Tanzania imesonga mbele, sawa?
Yes.
Sisi tumefurahi kwa mapokezi na Yanga inakuwa ndugu ya Vitalo.
Yes.
Sasa mfike mbali, tunatakia kufika mbali, mubebe hata kombe, na sisi tunajiandaa kwetu, tutakutania hata mbele, sawa?
Chama na Aziz Ki unawazungumza vipi wachezaji kwa namna ambavyo umewaangalia?
Wanajua they are professional. They are professional.
Unaona uwezekano wa Yanga kufika ambapo unazungumza sasa hivi kwamba finali?
Yes, hiyo timu zote zikienda pamoja zikishirikiana, sio Yanga tu, naweza sema timu zote za NBC zikuwe zinakuwa na support. Timu yenye inafika mbali wanasaidizana ili Tanzania ifike mbele.
Sawa, semaji, kuna taarifa ya kwamba umeshapata shavu hapa Tanzania. Taarifa hizo zikoje?
Kwanza nimeona kuna mwanahabari amepost kwamba nimepata timu.
Fountain Gate.
Yes, lakini niko naongea na timu tofauti na zile kutoa Emo Simba.
Hapa hapa Tanzania.
Yes, kutoa Emo Simba. Sasa mimi narudia Jumatano. Habari zenye mmeona kwa wanahabari hazikutoka kwangu.
Ni za kweli?
Sawa, hiyo timu ikinisajili mtajua. Nikingali na mkataba na Vitalo Football Club.
Upo tayari?
Yes, sasa timu yenye tauza hiyo mkataba naweza rudia hapa Tanzania kama mfanyakazi.
Yeah.
Na niko tayari na nimependa NBC, sio kusema kwamba naweza kwenda kwa Yanga, hata nikienda kwa Ruvu Shooting, lakini nione hiyo timu nafika mbele. Nimesema hata hiyo Fountain Gate kama nitaikutana ni pusi nitaifanya Lion. Sawa? Na mimi nikikuja kwenye ligi ya Tanzania, sawa?
Itakuwaje ile bato, kwa sababu wapo akina Ahmed Ally, wapo akina
Wamasai watashuka wauzishe ng'ombe, wabibi vikongwe watauzisha mbuzi, watoto watauzisha kuku, ila wapate nauli ya kuja uwanjani kusaidia timu yao, sawa?
Ndio.
Hata wagonjwa. Sasa sisi tumeshapanda kiwango.
Yaani mchezo ulikuwa kama fainali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani, sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu, si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana, mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea, ni Simba only. Sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika, si mmeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao.
Kweli eh?
Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti,
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka, lakini soka ni promotion. Hii yenye muoneona watu wamesema Buchuti Buchuti ametrend, ni vizuri, lakini singefika pale bila mchango wa wanahabari. Ndio maana nimeomba Taifa Stars, kama president wa federation ananisikia, Karia au RC Said, mkurugenzi wa Young Africans, wanahabari wa Tanzania mwasaidie wanashindikiza timu zao nje, wajifunze kupromote timu zao. Cha pili, nimeomba wapatie nyewe wanahabari gari yenu, mnachangia sana kwenye mpira kutoka Dar es Salaam kufika hapa, kutoka kule uwanja wa Mkapa kufika hapa inaomba nauli nyingi sana, sawa? Sasa mimi mchango wetu kama Vitalo tumekubali promotion umetufanyizia, sawa? Hata kama hizo timu zinaniongelesha zimependa kazi, hazingependa kazi Mungu anipatia interview.
Sasa semaji.
Buchuti, umeshakubali kwamba Yanga ni hatari. Mechi ya kwanza imechezwa ukakataa, mechi ya pili leo umekula sita.
Kuona Yanga imefunga Vitalo, inajua kuona imefunga Vitalo na ikubali kweli.
Umekubali?
Sasa nashukuru, mimi niko hapa tukufika Jumatano. Information hazitatoka kwangu, Sio information za ukweli. Sawa, nimeona wanasema tapokea $1,500. Mimi sina hiyo level. Naweza pokea kama za watu wa Yanga, Simba na wengine.
Leo joto lilikuwepo.
Tumeshindwa. Tumeshindwa, tumekubali.
Joto hamna leo.
Tumepewa maji, ile maisha tukupewa maji, si ndio?
Leo umepewa maji.
Tumekubali matokeo kila kitu. Naongera kwa football ya leo.
Yanga wanaopiga mwingi eh?
Mmefanya vizuri. Sawa.
Simba unamwambiaje sasa?
Yanga mimi naambia ifike mbali na Simba ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri.
Kuliko
Kama mnapenda soka, heshimia timu ya Yanga na Simba.
leo ilikuwa shida hasa.
Sawa. Tumeshindwa. Hamza mashuka.
Mambo vipi?
Umepiga magoti eti nisijiuzuru. Je nini?
Eh?
Je nini?
Kwa sababu mimi napenda principles zako ambazo kwamba umetutendea haki wa Tanzania.
Kweli.
Kwa sababu umekuja kuchangamsha soka la Tanzania, soka la yani tuseme mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu kuna timu huwa zinakuja hapa huwa hatujai kupata vibe kama la kwako.
Kweli.
Na natamani kama ungepata klabu moja hapa Tanzania ubaki, tuendelee kuwa na wewe.
Sasa Watanzania wakikubali kama nitabaki, nitabaki. Si ndio? Sawa. Mimi.
Kwenye michezo miwili Young Africans imechukua milioni 50 za Daktari Samia Suluhu Hassan, milioni 50 za hamasa ya bingwa. Jambo kubwa sana kwetu sisi, na tuliweka nadhiri kabisa leo, kama mlikuwa mnaona vizuri leo, tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa bora. Nataka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Yaani tulipanga kuomba zote, maana tukifunga goli leo tunawahi mpira wanachakata. Tukifunga goli wanawahi mpira wanachakata. Leo yote tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute ile hamna. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumepata milioni 50, tunasema inshallah tusema Mwenyezi Mungu. Vipi wana kule Rwanda? Umechukua na wao?
Ali
Umechukua hela kule? Ngoja kwanza, kule watu tusikitike kidogo.
wanasema mdomo wako una laana, kila ukiwaambia watu jambo linatokea. Umewaita watembezi wamekuelewa. Wanasema mdomo wako utakuwa na laana, kwa hiyo wamesema punguza kidogo.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya
Sio pesa nyingi. Story inabadilika. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu. Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua. Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka tu ukasema Yanga yachukua milioni 50 za maji au Yanga peke yake ligi ya mabingwa. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefunga 2. Jitahidi.
Dua hazijafika, dua zenu ambazo unasema baada ya mechi Na unasema umejitahidi.
Tulikosa muda. Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuombea. Tuliona kwa tukuomba. Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzigo ukawa umepanda tukacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana kusema kuteleza sasa hivi itakuwa wameanguka. Kuteleza, kuteleza, siku ndio ushazoea kuanguka. Kwa mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao.